Naweza kusema kwamba najua hata na wewe utakubaliana na mimi kwamba hii ndiyo content bora ya mwaka. Yaani tangu mwaka umeanza mpaka sasa hivi hapa tunaenda kuugawa mwaka pasi kwa pasi, Anko Nzala ametisha sana. Kuna vitu vikubwa viwili ambavyo vimemfanya aweze kutoboa na kusema kwamba hiki ndio kitu kibora bora cha mwaka. Cha kwanza ni kumshutisha tajiri, yani Mo Dewji, yani kumfanyisha content. Aisee, unaambiwa tu wewe endelea kuwa na aibu zako, lakini sasa hivi mchongo wote ni upo kwenye content. Yani Anko Nzala ameweza kumshutisha tajiri Mo content hii hapa. Lakini pia sio tu content hii, ni content inayohusu Yanga. Tunajua utani wa Simba na Yanga siku zote, hawa ni mahasimu au tunasema ni watani wakubwa sana. Lakini pia comment zilizopo hii posti mpaka sasa hivi ina siku moja, lakini ina comment 16,100, na hizo zote unaambiwa yani ni za watu wa maana, yani wale watu wa maana. Yani hapo tunazungumzia ma celebrity humo humo, tunazungumzia wacheza mpira wakubwa ambao walikopogi Yanga, ambao sasa hivi pia wapo Yanga, lakini tunazungumzia wahusikaji wengi wamehusika Yanga, lakini wengi wamehusika wa Simba. Yani mpaka Ally Kamwe mwenyewe amekuja kucomment huku, Diamond Platnumz naye amekuja kucomment huku, wengi sana. Skudu Makudubela tunajua kwamba aisha kuchezea Yanga, lakini sasa hivi anaendelea na timu zake nyingine, pia naye ameenda kucomment huku. Watu wengi sana, viongozi wa serikali, tunasema mashabiki kwa ujumla, wafanya content wenzie kama kina Kiredio, kina nani, wote wamempongeza Anko Nzala na kusema kwamba ameweza kufanya kitu kizuri na bora cha mwaka. Najua hata wewe pia hautapishana sana na hao wote ambao wamefanyaje, wamecomment huku na wameipongeza hii kitu. Hii siku bwana, tuseme kwamba wiki hii hapa tangu siku ya jana, tunaweza kusema wengine wiki inaanzaga Jumapili, si ndio? Tangu siku ya jana mpaka leo na nahisi kitatembea wiki nzima, even ni mwaka mzima kuanzia sasa, ni Mo kufanya content na Anko Nzala. Tunafahamu kwamba Anko Nzala anamuitaga Mo Dewji baba yake wa kufikia, baba yake kwamba tayari ameshajiweka kwenye familia ya kitajiri, na tumedhihirishwa jana baada ya kumuona Anko Nzala akiwa ameenda kwa Mo na wameweza kufanya content, lakini huenda ikawa ameongea vingi zaidi. Anko Nzala sasa hivi ni mtu ambaye tunasema kwenye content za mpira ni mtu ambaye anafanya vizuri sana sana sana. Niliweza kuona hata kuna media fulani hivi ya Uingereza iliweza kurekodi, iliweza kuchukua clip yake na yeye mwenyewe aliposti pale akasema kwamba wamemuomba waposti, lakini pia watampa credit. Maana yake nini? Wengi sana wanatamani wangefika hii level, lakini sometimes ni baraka za Mungu tu ndo zinaweza zikawafanya watu hawa kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo mwaka huu ni wake na tutegemee tuzo nyingi sana. Huenda ikawa hata hii katika wale wagawaji tuzo wale, hii inaweza ikawa content bora ya mwaka. Lakini pia sio hivyo tu, tayari ni exposure kubwa sana kwake kushuti content kama hii na tajiri, na naamini kwamba ma content creator wengine watatafuta tu sehemu yao, yani engo yao kubwa ya kudili nao mpaka waanze kutoboa. Yani kwa mfano Yese amedili na Simba. Kwa hiyo hivyo hivyo basi na hata na wasanii wa content wengine wanaweza wakadili labda tu hata na benki, benki kubwa, wakadili tena na timu nyingine. Maana sasa hivi sasa hawa wasemaji wa timu wanaweza wakawa pia na macomedian au ma content creator wa timu. Yani kwamba kama vile Anko Nzala alivyo, basi tutegemee Kiredio naye apewe timu labda ya Yanga au fulani apewe hivi, japokuwa kila mtu ana kipaji chake. Ondeka bro alikuwa anapenda mpira na mpira ndio umemfikisha sehemu hiyo hapo. Hajawa mchezaji, lakini kwa jinsi anavyoigiza kama kocha uwanjani, jinsi anavyokuwa analia, jinsi timu ikifungwa, jinsi timu ikishinda, content zake mbili tatu anazofanya, like kama kuna content moja niliweza kuona ya Barcelona, ilikuwa ni Barcelona pamoja na Man United, yani kwamba Man U ilifungwa na Barcelona, akaenda akavua ile nguo ya Man U, alikuwa amevaa jezi ya Man U akaivua, alafu akabaki na jezi ya Barcelona huku anaingia akawa analia, yani bado anaenda kuangalia mpira huku analia. Kwa hiyo vile vile na wengine wajifunze kupitia Anko Nzala. Shout sana kwake, lakini pia big up sana kwa director wangu ambaye yuko nyuma ya kamera, Director Visan. Asante sana jamani. Hii ni PMTV 2, jina langu ni Teddy Allen. Mpaka wakati mwingine, usisahau kusubscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele hapo ili story kama hizi ziweze kufikia kila siku, yani kila siku. Lakini pia hebu kama umemkubali Anko Nzala, basi weka hata alama za moto moto hapo jamani. Tumsupport, huyu ni kijana mwenzetu, tunasema Mtanzania mwenzetu, na siku si nyingi tunaweza tukamuona kimataifa. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.